Ni swala la ghafla kwelikweli ambalo limeweza kuhappen na of course limeweza kutokea ghafla kutokana na taarifa ambayo ameweza kuitoa. Kumbuka kwamba huyu ni celebrity ambaye of course amebobea sana kwenye utoaji wa taarifa, na hiyo ndo career yake ambayo yuko nayo, na of course imekuwa ikizalisha fedha nyingi sana kwa upande wake, japokuwa pia imekuwa ikimpa maadui wengi sana kutokana na aina ya news ambazo amekuwa akizitoa, na yeye anapenda kujiita dada wa taifa na wengi wamekuwa wakimjua kwa jina la Mange Kimambi kutokana na kwamba jina hili limekuwa ni viral sana na limekuwa likibaki midomoni kwa watu, kwa idadi kubwa ya watu kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Amekuwa akiachia connection mbalimbali au taarifa nyeti za kiasi kikubwa sana kuhusiana na macelebrity mbalimbali kutoka hapa 255, lakini pia na wale ambao wako nje ya 255 lakini wana ushirikiano fulani hivi na 255, ambao of course hawa bwana amekuwa akitoa hivi kutokana na kwamba kuna kwenye brand bwana, kuna zile aina ya vitu ambavyo of course mtu anakuwa anataka kuweza kuvionyesha mbele za watu, lakini pia kuna aina ya vitu ambavyo mtu anakuwa hahitaji kuweza kuvionyesha mbele ya watu kutokana na sababu zake binafsi, akiamini kwamba huenda zinaweza zikaharibu brand yake ambayo yuko nayo au kuweza kuharibu ile status ambayo amekuwa akicreate kwa kipindi cha muda mrefu. So Mange Kimambi bwana amekuwa akiwaangalia hawa ma superstar kama ni mafursa, na of course na fursa hii bwana imekuwa ikimpatia fedha kupitia application yake ambayo ameweza kuitengeneza, ambayo hii pindi ambapo anakuwa na release information yoyote kuhusiana na superstar yoyote, basi watu wanaenda kuikuta kule na lifestyle nyingine kwa inaendelea na kwa wameweza kulipia. So kuna kubwa ambayo imetokea imezalisha ugomvi mzito sana kati ya Zari the Boss Lady na Mange Kimambi, ambao hawa bwana wamekuwa wakiingia pia kwenye quarrels mara kadha kadha, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akizungumziwa sana tena kinyume kwa asilimia kubwa sana na Mange Kimambi, na hii imekuwa ikileta sintofahamu mara kadha wa kadha na kuweza kusababisha pia quarrels mbalimbali kuweza kutokea katikati yao na kuweza kuonesha bwana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa kwa kiasi kikubwa sana. So leo kuna gumzo jipya ambalo limeweza kuonekana na of course Mange Kimambi ameweza kuchafua ile hali ya hewa baada ya kuweza kufunguka mazito kuhusiana na Zari the Boss Lady, akiweza kumdedicate kwamba huyo ni mmoja kati ya superstar ambaye of course ni mkubwa, lakini amekuwa akitumia nguvu yake ya superstar vibaya na fedha zake vibaya, kwa sababu amekuwa akiwarubuni vijana wenye umri mdogo ili aweze kuingia nao katika uhusiano wa kimapenzi. Na hii imeweza kuanzia kipindi cha Diamondplatnumz miaka 2015, ambapo tuliweza kuona kabisa kwamba Zari the Boss Lady amemzidi miaka mingi sana Diamondplatnumz. Diamondplatnumz hivi sasa ana miaka 35, lakini Zari ana miaka 45. So utaona kuna difference kubwa sana ambayo ipo hapo, na hii pia inazalisha kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akitumia nguvu yake hiyo kuweza kuwapata vijana, akiamini kwamba hawa bwana ndio ambao wana nguvu, wanaweza kumridhisha kwenye masuala ya kimapenzi. Lakini hakuishia hapo, pia Mange Kimambi anaweza kudai kwamba Zari the Boss Lady bwana, kwa lugha za kimtaani watu wanasema ni mshangazi au sobana wa Shakib, yani kwamba ni mtu ambaye of course anamhudumia Shakib 100% kuanzia kwenye chakula, mavazi, lakini pia kumfungulia asset mbalimbali ambazo zitakuwa zinamuingizia fedha kimtindo na vitu kama hivyo, kwa sababu before tuliweza kuona ugomvi mkubwa ambao uliweza kutokea kati ya Shakib na Zari the Boss Lady, ikionekana sababu ni Diamondplatnumz. Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kuweza kudai kwamba Shakib ni kama anajisahau hivi, kwa sababu yeye ndo kila kitu anakifanya pale nyumbani na yeye Shakib haweki chochote mezani. So kwa kauli kama hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna namna fulani hivi ambayo Shakib analelewa 100% na ile respect ya kuwa mwanaume ni kama vile anakuwa anaikosa kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady anatumia nguvu ya kifedha ambayo yuko nayo basi kuweza kumtreat vile ambavyo yeye anakuwa anataka. That's why hata ugomvi ulivyoweza kutokea aliweza kumfuata kipande cha Uganda alikokuwa ameenda, na mwisho siku kuweza kumrudisha SA pale South Africa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza mahusiano yao, kutokana na age ambayo yuko nayo Zari the Boss Lady anaona anahitaji kupata mtu ambaye ni mmoja tu anaweza kukaa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ili kuweza kuhakikisha maisha yanakuwa yanaendelea kuliko kuendelea kutafuta mwanaume mwingine na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinakuwa vinazalisha pia sintofahamu nyingi sana hapa katikati. So ni swala ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli na kuleta sintofahamu ambayo ni hali ya juu kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification.
Za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo sana mpaka hivi sasa, na ni moja kati ya issue ambayo inazidi kuchukua nafasi kubwa, kwa sababu moja kati ya site ambazo Zari the Boss Lady huwaga anazichukia kwa asilimia kubwa sana pindi ambapo mtu anakuwa anamuongelea kuhusu yeye, basi ni kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi au mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye anaitwa Shakib, lakini pia kuweza kuisema umri wake, yani kwamba vile kama ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini vitu ambavyo anavifanya, anafanya vitu ambavyo wanafanya watoto wa 2000 hapa, au subana masuala ya surgery, lakini pia kuweza kuingia kwenye mahusiano na watu ambao ni wakubwa ambao wamezidi umri na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kinakuwa kinaleta sintofahamu kwa upande wake, na watu wengi wanakuwa wanamchukulia katika namna fulani hivi ambayo inakuwa sio nzuri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video, kwa sababu New Trending for better.